Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoendelea kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Athari hizi zinaendelea kuonekana katika sekta mbalimbali ikiwemo ile ya kilimo, mifugo, maji, mazingira, maliasili, miundombinu na hata usafirishaji. Athari hizi ni pamoja na ukame, mafuriko, maporomoko ya udongo, kupanda hali ya ujoto, milipuko ya magonjwa ya binadamu, mifugo na mazao. Jamii masikini hasa ziketizo vijijini zinaathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi. Ili kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais inaratibu utekelezaji wa mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mifumo ya ikolojia vijijini. Mradi huu wa EBA ulianza mwaka 2018 na utamalizika mwaka 2024. Lengo la mradi ni nini? Kuimarisha uwezo wa jamii kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kuimarisha mifumo ya ikolojia na kupunguza umasikini kupitia kilimo au ufugaji unaohimili mabadiliko ya tabia nchi. Baadhi ya wadau wanaongea.
Naitwa Rashidi Athmani Kibukila, mwenyekiti wa kijiji cha Mingo, kata ya Rubungo, wilaya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Tukianza kuizungumzia EBA, nimeanza kuipokea mradi huu toka 2019, tukianza na zoezi la upandaji wa miti. Wananchi tuliwahamasisha kuhusiana na upandaji wa miti, wakawa na mwitikio. Kama hivi tunavyoona, tuko katika shamba la mnufaika mmoja wapo wa mradi wa EBA katika shamba la miti, lakini wapo wengine wameizungusha katika majumba, imekuwa hali ya hewa ikawa ni nzuri kabisa. Kabla ya huu mradi tulikuwa hatuna wazo la kupanda hii miti na tulikuwa hatujui faida ya miti, lakini baada ya EBA kuja na kutuelimisha, na mwisho wa siku na sisi tukasubutu kwa kusema kwamba tuletee miti. Hii walituletea miti na mwisho wa siku tulipokea kwa uzuri na tukachukua na tukaweka mashambani, tukaweka majumbani kwa niaba ya vimvuli. Lakini hatukuishia hapo, ina maana sio miti, tukasema kwamba kutokana na hali ya hewa, mabadiliko ya tabia ya nchi, basi tuone, kwa sababu kwa sasa wananchi hawa wanalima katika kilimo cha kusuasua sana, kwa sababu mwanzoni mvua zilikuwa zinapatikana za vuli na zile za msimu zenyewe, lakini kwa sasa za vuli zikawa hazipatikani na za msimu zinakuja sio rafiki. Kwa hiyo tuliomba, tulipendekeza baadhi ya vitu kuonekana kama wanaweza kutusaidia ili lengo kumkomboa mwanamingo. Tulipendekeza tuletee kisima kirefu ili walau sasa watu tulime kwa kilimo cha kumwagilia. Hii hali hapo mwanzoni ilikuwa haipo kabla ya 2019 EBA kufika. Lakini vivyo tukasema kwamba watuletee basi ufugaji wa toa nyuki ili wananchi wao wajipatie kipato kutokana na hali ya hewa kwamba imekuwa ni ngumu. Vivyo wakapendekeza wachimbie mabwawa ya samaki wanamingo hawa. Hii yote miradi na utengenezaji wa sabuni, hii miradi yote ikapitishwa. Lakini kama serikali unavyojua haiwezi katenga vitu kwa wakati mmoja. Kwa wakasema tutaanza na kilimo kwa sababu ndiyo kimebeba wananchi wengi wa kijiji cha Mingo, kwa sababu wananchi wa kijiji cha Mingo idadi kubwa kwamba wakulima ni wengi kuliko wafugaji. Kwa hiyo huu mradi vile vile hawa wafugaji wenyewe bado nao sasa hivi wameingia katika kilimo, tunalima nao. Kwa hiyo bado mradi unafanyaje? Unakuwa unawabeba. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo zilikuwa mwanzoni, kwa sasa kwa sababu ndo kwanza sasa tunaanza kuamsha watu, kwa sababu hata pale tulikotoka kwenye mradi maana yake kuna eneo tumelima kwa niaba ya kugawa wananchi vitalu.
Kwa jina naitwa Maregesi Makene Chirongo, ni katibu wa kikundi hiki cha Twaweza katika kijiji hiki cha Mingo. Kijiji cha Mingo kinapatikana kata ya Rubungo, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Katika kikundi hiki cha Twaweza sisi tunashughulika na kilimo cha mboga mboga. Kikundi hiki tulikuwa tunalima mboga mboga kando ya mito, tukilima nyanya, kabichi, hoho, nyanya chungu, vitunguu. Lakini huko kando kando ya mito tulikuwa tunasumbuliwa na wanyama wakali na ukosefu wa maji. Baada ya mradi huu wa EBA kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tuliomba katika kikundi chetu au katika kijiji chetu mradi huu wa kisima kirefu, na tukachimbiwa kisima kirefu mita 150 ambacho kinatupatia maji ya kutosha katika kulima mboga mboga. Kipande hiki tulichoko hapa kina eneo la ekari 10 zilizotengwa na wananchi wamejitoa kuipa halmashauri ya kijiji ili kitumike kwa ajili ya mazao ya muda mfupi au na muda mrefu, kwa sababu tunayo maji ya kutosha. Basi kutokana na mabadiliko haya ya tabia nchi, tuna kisima hicho kirefu kinachotuwezesha sasa kulima mboga mboga na mazao yote kwa muda mrefu bila kutegemea mvua.
Tunatarajia pembeni hapa ni mwananchi amelima mchicha, pale kapanda figili na mboga za aina mbalimbali. Pembeni pale kuna ndugu yetu pia mwananchi amepanda biringanya, mwingine amepanda bamia. Hivyo na maeneo haya yameandaliwa, ili hapo mbele yetu ni shamba darasa iliyoandaliwa na Bwana Shamba Mwita kwa ajili ya kufundisha wananchi namna ya kupanda mboga mboga. Hivyo matarajio yetu sisi ndani ya screen house hizi mbili tumelima nyanya. Kitalu hiki cha kwanza tulichosimama kilicho karibu na sisi kina miche 565 na kile kingine kina miche 573. Hivyo tunategemea kupata mavuno ya kutosha kuanzia tani 35 na kuendelea kwa hizi skrini mbili house. Tukishavuna tutaboresha afya zetu kwa sababu kipato kitaongezeka. Na muda mwingi tulikuwa tukilala nje kwa ajili ya kulinda mazao, sasa hivi tunalala nyumbani tukikaa vizuri na familia na watoto wetu. Baada ya kuwa mradi huu umekuja na tunapoendelea kuzalisha huu mradi, sisi tumejifunza kuendeleza na tunaamini utadumu na tutawarithisha pia watoto wetu na wananchi watakaopenda kujiunga katika kikundi hiki watakuwa wanatuma maombi na kukubaliwa ili kuendeleza kikundi hiki. Mradi huu tutautunza ili uendelee kudumu. Tunaishukuru serikali kutukubali na kutupa mradi huu ambao unatuwezesha sisi sasa kujidai na kutembea kifua mbele, kwa sababu tunalima ambacho sasa tunaweza kusema tunalima kilimo kizuri, smart agriculture, maana hatuchafuki eneo lenyewe, hatubebi ndoo, hatutumii water pump kwamba tutatumia petroli, ni kufungulia tu hapo, tutatumia zile sola zinapandisha maji na kutumia drip irrigation. Hivyo nashukuru sana serikali kwa kutufanyia vitu vizuri hivi, na sisi tunaamini umekuja mradi huu kutukomboa kwa ajili ya kutoka ile maisha duni na kuendelea ili kupata maisha bora zaidi kwa kila mwananchi na kwa kila mwanakikundi.
Kwa majina naitwa Hamida Haji Nasibu, ni mwanakijiji wa kijiji cha Mingo, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Ni mhasibu wa kikundi cha Twaweza. Kikundi chetu kina jumla ya wanakikundi 20 na wote tunashirikiana vyema kabisa. Na toka tumeanza hakuna aliyetoka, wote tunashirikiana kwa pamoja. Makadirio yetu kwa huu mvuno wa kwanza tunataraji kuvuna milioni 3 na senti huko, ili tuwezeshe zaidi mradi ujao, kwani tuna uwezo wa kupata hicho kiasi na kinaweza kutumudu na kukifanyia kile tunachokiwaza.
Mradi huu wa EBA, mimi kama afisa kilimo, unanisaidia pia kupata kazi za ziada kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha wakulima wetu katika kijiji chetu. Mradi wa EBA umekuja kwa ajili ya haswa katika kilimo cha mboga mboga, na tumepata bahati ya kujengewa screen house mbili, lakini zile screen house mbili tumepanda zao la nyanya aina ya Asila F1, lakini pembeni mwa zile screen house tuna mashamba madogo madogo. Katika hayo mashamba madogo tunatumia kama shamba darasa kwa ajili ya wakulima wengine tofauti na wakikundi ambao wako kwenye screen house. Kwa sasa katika hayo mashamba madogo tumesia mbegu kadhaa. Moja ya mbegu ambayo tumesia ni ya kitunguu, mbegu ya nyanya chungu, mbegu ya bamia, mbegu ya cabbage na mbegu ya pilipili hoho. Sasa hizo mbegu sasa hivi zipo kwenye kitalu, zikitoka kwenye kitalu zinapelekwa kwenye mashamba makubwa. Tunakopeleka kule sasa, tunataka kuwaonyesha wananchi wa kata ya Rubungo kwamba zao fulani linawezekana kulimwa katika ardhi ya Mingo. Kama hata kuna mdau mwingine ambaye anaweza akaja kwa ajili ya kulima, asitake kupata tena shida kwamba hivi hapa nikilima kitunguu nitapata kweli kitunguu au nikilima nyanya chungu nitapata. Lakini kulingana na hivi vishamba vidogo ambavyo tumeviandaa, hata akija mkulima atajua kabisa kwamba hapa nikilima kitu fulani kitanipa manufaa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninapata faida kubwa kwa sababu ninapata wakulima wengi ambao wanahitaji kujifunza. Faida nyingine ambayo ninaipata ni mkulima mmoja mmoja anapojifunza, sio lazima alime Rubungo au alime Mingo au alime anaweza kaenda kalima sehemu yoyote, lakini ujuzi ambao umepata Mingo kupitia mradi wa EBA ana uwezo wa kwenda kumfundisha mtu mwingine. Kwa hiyo ninashukuru sana mradi wa EBA umeniongezea ujuzi. Kuna vingine ambavyo nilikuwa sifahamu, nilipata mafunzo kupitia mradi wa EBA.
Na nimejifunza, nimepata ujuzi mwingi zaidi hasa kwenye mboga mboga. Lakini pia jambo jingine ambalo ninashukuru ni Mheshimiwa Rais kwa kuweza kunipatia usafiri wa pikipiki. Mradi wa EBA unanifanya, yani pikipiki ambayo nimepewa inanifanya niweze kufika kwa wakati eneo husika, lakini pia niweze kumfikia mkulima ambaye amepata ujuzi kwangu ambaye analima shamba la mbali tofauti na pale mradi wa EBA ulipo. Kwa hiyo ninamshukuru sana, lakini pia ninapata ushirikiano kwa mratibu wa EBA, napata ushirikiano kwa mheshimiwa diwani wangu wa kata yetu pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Ushirikiano ni mzuri. Sisi kama watumishi wa serikali tunaunga mkono juhudi za EBA, wanapambana kwa ajili ya watu waweze kupata elimu, kwa ajili ya waweze kujifunza. Lakini pia mimi binafsi ninafanya juhudi kubwa ili kusudi EBA kile ambacho wamekianzisha kiweze kuwa manufaa makubwa kwa wakulima. Isije kawa wametoa fedha zao kwa ajili ya kupata manufaa ya wakulima, alafu mwisho wa siku ile elimu wanayoipata hawezi kuifanyia kazi. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kuisaidia wakulima wangu pamoja na kuisaidia EBA ili ule ujuzi uweze kufikia kwa wakulima. Wakati kabla EBA haijaanza, tulikuwa tunalima kutumia maji ya chemchemi ambayo sio mengi sana. Lakini pia tulikuwa tunapata shida kwa sababu maji tulikuwa tunatoa mbali kuja kuleta kwenye mazao yetu. Kwa hiyo wakati mwingine tulikuwa tunakosa kile ambacho tunakitamani tukipate hasa tunapolima. Lakini kwa sasa hivi maji yapo kwanza karibu, lakini pia ni ya uhakika. Yaani unapolima mazao yako unaamini kabisa kwamba kesho nikimwagilia maji yapo ya uhakika. Leo nikiweka mbolea, kabla ya kuweka mbolea tunamwagilia. Kwa hiyo siwezi nikaweka mbolea kabla ya kumwagilia. Kwa hiyo uhakika mkubwa tumeupata. Lakini pia hata mazingira ambayo tunayaona yamebadilika kwa sababu unapopanda miti, EBA anakupa miti unapanda, unashindwa kuimwagilia, mazingira hayawezi kuwa mazuri. Wanapokuja hapa kwenye mradi wetu wa EBA, hapa kuna miti, kuna mboga mboga. Kwa hiyo unakuta miti imehudumiwa, mboga mboga ziko vizuri katika hali nzuri, hali ya hewa pia ni nzuri. Maana yake ni kwamba utofauti mkubwa uliopo kabla ya mradi wa EBA na sasa mradi wa EBA ulivyo, hali ya mazingira imebadilika.
Mradi huu wa EBA kwenye kata yetu ya Ng'hambi umeleta mafanikio makubwa na umekwenda kutusaidia hasa maeneo makubwa yenye changamoto. Maeneo ambayo yamekwenda kutusaidia hasa kwenye huu mradi, kwanza kulikuwa na migogoro ya mipaka ambayo baada ya mradi huu kufika migogoro hiyo ilikwisha na mpaka sasa hakuna tena migogoro. Kulikuwa na mgogoro kati ya kijiji cha Ng'hambi na Mbugani, lakini mradi wa EBA ulipokuja kusimamia ulipima maeneo na mpaka sasa kuna amani kati ya vijiji hivyo viwili. Lakini pamoja na upimaji wa ardhi pia kulikuwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira, lakini mradi wa EBA ulituletea majiko banifu ambao wananchi wa kata nzima yenye vijiji vinne, yaani Ng'hambi, Mbugani, Kazania na Kiegea walijengewa majiko banifu. Mpaka sasa wanatumia majiko banifu na changamoto ya uharibifu wa mazingira imepungua kwa asilimia kubwa. Lakini pia kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji. Wananchi wa kata hii kwa ujumla wake, yani yenye vijiji vinne, walikuwa wanapata maji umbali mrefu sana. Walikuwa wanapata maji Kongwa na maeneo mengine kama Chalinze na Chunyi. Lakini baada ya mradi huu kufika, tunamshukuru sana Mungu, tunamshukuru sana Rais na viongozi wote, tumepata visima. Kila kijiji kimepata kisima. Ng'hambi kuna kisima pamoja na greenhouse, Mbugani kuna kisima pamoja na greenhouse, Kiegea kuna kisima pamoja na greenhouse. Lakini pia kijiji chetu cha Kazania kilikuwa na changamoto ya maji, mpaka sasa hivi karibuni tumechimbiwa kisima na mpaka sasa miundombinu kwa ajili ya utoaji wa maji inaendelea kufanyika. Lakini pamoja na hayo, kulikuwa na changamoto ya wafugaji. Mifugo mingi kwenye kata hii ilikuwa inakufa na baadhi ya wananchi walikuwa wameshakata tamaa kabisa kwa ajili ya kufuga kwa sababu ya changamoto ya kufa kwa mifugo kwa sababu ya magonjwa mbalimbali. Lakini baada ya EBA kuja tumepata majosho ambayo kwa sehemu kubwa kuogesha mifugo kumepunguza athari za mifugo kufa. Mpaka sasa tuna majosho mawili, Ng'hambi na Mbugani wana josho lao kama mlivyokuwa wameona, lakini pia Kiegea na Kazania wana josho lao. Lakini pia kuna upandaji wa miti. Upandaji wa miti kwenye maeneo yetu tumesisitiza sana kupitia mradi wetu wa EBA, wananchi kweli wameitikia kupanda miti kwenye maeneo ya taasisi, kwenye maeneo ya makazi yao na maeneo mengine mbalimbali, hasa pia hata kwenye kingo za mito, kwa mfano kwenye makorongo na kadhalika.
Wamekwenda kupanda miti kwa ajili ya kupunguza mmomonyoko wa ardhi. Kwa namna ya pekee mimi nitoe shukrani za pekee sana kwa mradi huu wa EBA kwenye kata yetu ya Ng'ambi. Kwa maana kabla ya EBA kwetu tulikuwa na changamoto nyingi nyingi, lakini baada ya EBA kuja imekuwa mkombozi mkubwa kabisa kwenye kata yetu.
Kwa jina naitwa Allen Wilson, ni afisa kilimo kata ya Ng'ambi. Mimi kama mwakilishi wa mkuu wa idara ya kilimo kwa level ya kata, napenda sana kushukuru EBA kwa sababu ilikuja katika wakati sahihi na ilijaribu sana kugusa kwa kila kijiji ili kuweze kunufaisha kila kijiji na matakwa ya eneo husika. Nikianza katika kijiji cha Ng'ambi, Ng'ambi wameweza kunufaika kwa vitu vingi, ila vile ambavyo vinaonekana moja kwa moja naweza nikavisemea. Kwa mfano, Ng'ambi alifanikiwa kupata greenhouse ambayo ilikuwa na wanufaika 20 katika kiwango cha wanaume 10 na wanawake 10. Pale kwenye greenhouse wanufaika waliweza kupatiwa kila kitu katika mwanzo wa mradi. Walijengewa kitalu nyumba chenyewe, walipatiwa mbegu, walipatiwa madawa. Katika ile kitalu nyumba, mimi kama mtaalamu ilinisaidia kwa sababu kwa wakati mmoja niliweza kufikia watu 20, ambao hawa watu 20 waliweza kufikia watu wengine zaidi. Na nje ya hapo, watu wengi walikuwa wakipita pale na kuona mazao yalikuwa pale ndani ya kitalu nyumba, wengi walivutiwa. Kwa hiyo katika nafasi yangu mimi kama mtaalamu nilijivunia kwamba kwa wakati mchache sana kwa kutumia mradi wa EBA katika kipengele cha greenhouse niliweza kufikia watu wengi, mpaka sasa hivi wanajivunia na wengi wanatamani kuiga. Pia mradi wa EBA haukufikia hapo, uliweza kufanikisha ujenzi wa mashine ya kukamua mafuta ya alizeti. Kwa kuwa eneo lote la Ng'ambi hatukuwa na mashine ya kukamua alizeti na wakulima wengi wanalima sana alizeti kutokana na hali ya ukame wa hapa, ilitusaidia sana na mpaka sasa watu wengi sana sana wale wa mtu mmoja mmoja kama wakazi ambao walikuwa wanategemea wauze alizeti kwa bei ndogo afu wakanunue mafuta. Sasa hawauzi tena alizeti. Wanachukua alizeti ile ambayo itakuwa iuze 7,000, wanakamua mafuta inanufaisha vizuri zaidi kuliko mwanzo. Pia katika kijiji cha Ng'ambi mradi wa EBA umefanya vitu vingi sana. Tukija tunafahamu kama tunavyofahamu, tatizo likija linakuja haraka, kulitatua inachukua muda. Mradi wa EBA uliona hilo ukaanza kudhibiti makorongo, ambapo eneo nyingi sana la upande wa juu wa Ng'ambi lilikuwa halifai tena kwa matumizi yoyote, si ya kilimo wala si makazi. Ila kwa kutumia mradi wa EBA ulikuja ukaziba makorongo kwa kutumia gabion na mawe. Mpaka sasa ukienda kuangalia sasa, wananchi wenyewe wana usifu wa mradi kwa kuwa eneo lile sasa linakaribia kufaa kwa matumizi ya kilimo. Mbali na hapo, EBA ilihusika sana katika utunzaji wa mazingira. Ilitoa miti mingi, iligawa kwa wananchi, na miti mingi na baadhi ya miti ilifanikiwa kufanya vizuri, na mpaka sasa wananchi wengi sana wanajua nini na faida ya kupanda miti. Hata kama EBA ikitokea au mtu yote akitokea akileta miti, watu huigombania. Na pia EBA ilifanikisha, baada ya kuona kuna uhitaji mwingi sana wa miti, ilifanikisha kuandaa kitalu cha miti ambapo walipanda miti mingi sana katika wambao wa mto Kinyasungwi. Wananchi pia walikuwa wanakuja kuchukua bure bila malipo yoyote. Katika kijiji cha Ng'ambi kuna vingi sana imefanya, ila hivyo ni vile ambavyo vinaonekana moja kwa moja. Pia nikienda katika kijiji jirani cha Mbugani, pia EBA imeweza kuwafikia baadhi ya wananchi pia kwa kuwajengea kitalu nyumba pia, ambacho nacho wanufaika ni vile vile mee ni 10 na ke pia ni 10. Napo walipatiwa kila zana zote za kilimo, walipatiwa mbegu nao kama wenzao, walipatiwa baadhi ya madawa, walipatiwa pia na elimu jinsi ya kuzalisha pale, ambapo kwa kuwa ilikuwa ni jambo la kwanza kabisa kwao walistajabu. Ila mimi kama mimi nilijivunia kwamba hapa hapa ambapo hawafahamu, ngoja nitumie elimu yangu. Kweli walifurahi, mpaka sasa wanajivunia. Kwa mfano kama msimu huu sasa hivi ni kiangazi, ila wao sasa hivi kwa kutumia kitalu nyumba ambacho kinatumia drip irrigation wanaendelea kuzalisha.
Kwa kweli, kwa mimi binafsi nashukuru Mwenyezi Mungu waliojalia mpaka wakaleta mpango kama huu, na wabarikiwe kwa kweli, wabarikiwe sana na wazidi Kuleta mbinu zingine za kutunufaisha sisi wananchi ili mahali tulipo tusogee mbele. Tukatoa nyanya za mwanzo ndo tukaweka hizi mboga mboga na mpaka sasa bado tunaendelea, na hapa tumeshachuma mchumo wa kwanza Chinese na bamia naye imeshafikia kiwango hiki, na tunatarajia tena tuvune mboga mboga. Tunataka tutarajie tu tupate hata 200,000 hivi, sio mbaya kwa kipato cha chini, na hizi bamia hivyo hivyo, ili tukishatoa hizi mara ya tatu natarajia tuweke nini, nyanya tena kwa mara ya tatu. Tunashirikiana kwa kila siku, tumepanga siku kwa wiki mara tatu, na tunahudhuria bila matatizo yoyote, tuko vizuri.
Jina naitwa Samuel Thomas Mwaja, ni mwenyekiti wa kikundi cha Alizeti Kwanza. Kikundi kilianzishwa tarehe 16 mwezi wa 11 2021. Kikundi kiliweka mfumo wa kiingilio kila mwanakikundi 40,000 na kilifungua akaunti benki tarehe 14 mwezi wa 7 2022. Kikundi kinajiendesha mfumo wa kuajiri vijana ambao walipata mafunzo ya kuendesha mashine. Kikundi kilipata mashine kwa mradi wa EBA ambacho kinahudumia kata kama sita. Kata ya Ng'ambi ina vijiji vinne: Kiegea, Kazania, Mbugani na Ng'ambi. Hawa ndio wanufaika wakubwa katika mradi wa EBA, hususan mashine. Walikuwa wanapata umbali mkubwa kufuata hii huduma, lakini kwa sasa wanapata huduma hii kwa hapa karibu, ambao ni walengwa kabisa, wananchi wa hali ya chini kabisa ambao walikuwa wanapata shida, na mafuta yao wanapata ni masafi, yamechujwa kabisa.
Kwa jina naitwa Azizi Biru, ni mratibu wa mradi wa EBA halmashauri ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma. Ni kabisa mwaka 2015 walikuja wataalamu kwa ajili ya kufanya study wakafanya, lakini rasmi kabisa sasa tulianza mwaka wa fedha 2018 2019 ambayo tulianza na majiko banifu pamoja na upandaji wa miti, lakini baadaye ikafuata upimaji wa ardhi ambao tulifanya na Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi. Baadaye hapo tukaja visima vitatu, tukajenga majosho, tukaja tukajenga lambo, tumekuja kwenye makorongo. Kwa mradi yote hii imekamilika, ipopo na mashine ya kukamua alizeti. Yote hii sasa hivi inatumika, lakini vile vitalu nyumba vyote inatumika, wananchi wanaweza kunufaika na miradi hii. Lakini kwa sasa hivi sasa katika huu mwaka bado tunaendelea na miradi ya awamu ya pili. Tuna lambo ambayo tutakiwa tunajenga katika kijiji cha Ng'ambi. Tuna mambo ya nyuki, tutatengenezea sasa hivi mizinga karibia 200 katika msimu wa kwanza, na msimu wa pili tutatengeneza mizinga 200, jumla itakuwa ni mizinga 400. Na katika hii mizinga kila kikundi kitakuwa na watu 20. Kwa hiyo katika vikundi hivi vya mizinga tutakuwa na watu kama 80. Lakini miradi inayofuata vile vile tutakuwa na mbuzi wa maziwa, tutakuwa na madume bora ya mbegu, tutakuwa na mashamba darasa ya kilimo. Kama sasa hivi sana mchakato kununua mashine za kupanda na kupalilia. Mradi mwingine tutakuwa na mambo ya mashine ya washonaji, kazi za mikono. Kwa kazi ambazo zimebaki tunatarajia mpaka nafikia mwakani mwezi wa kwanza tutakuwa tumemaliza miradi yote na tutakuwa EBA inaenda mwishoni mwishoni. Lakini kwa ujumla wake mimi kama mratibu wa mradi nashukuru viongozi wote ambao tuletea huu mradi katika halmashauri yetu ya Mpwapwa, lakini vile vile kushukuru ofisi ya makamu wa rais kwa kuona kwamba Mpwapwa ni sehemu ambayo inafaa kwa ajili ya mradi huu. Hii sehemu ambayo iliyobaki tutaendelea kupigana na kuisimamia miradi yote kwamba ifanye vizuri kama ilivyofanya kuliko hata hii mingine ambayo imetangulia.
Tumefika tamati ya kipindi hiki maalum kuhusu mradi wa EBA. Mara nyingine tena katika kipindi kingine.